Hizi studio zetu naweza kusema ni studio zetu hapa katika kituo cha magari cha Railways.
Kuarifu awali hapa katika hizi.
Tuko naye John Katimbwa ambaye anasimamia maslahi ya madereva na pia makondakta katika kituo hiki cha magari cha Railways. Pia tuko naye mwenyekiti wa wamiliki wa matatu humu nchini ambaye ni Simon Kimutai. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Tuanze kwanza na jinsi hali ilivyo hapa. Tangu niingie mimi naona matatu zinaingia vizuri, zinakwenda mpaka upande mwingine kisha zinatoka. Je, unaridhika na jinsi hali ilivyo na mazingira ya hapa?
Ya, sijaridhika kabisa kwa sababu tulikuwa tumejadiliana vizuri tukisema tunataka tufanye maendeleo, improvement, ili magari ikiingia iwe inapanga kulingana na ile leni wamepatiwa. Zile ambazo sitaki kupanga ziwe zinawachiwa barabara katikati ya kupita kabisa na kuenda. Kwa hivyo ile masharti ama ile mipango kabambe tulikuwa tumepanga haijakamilishwa. Vile nilivyosema hapo awali, ukiangalia mambo ya mvua, mvua ikinyesha hiki kituo huwa na matatizo mengi sana, kwa sababu maji hutoka kwenye Haile Selassie Avenue kule Government Printer yote yaishia kwa hiki kituo cha mabasi. Kwa hivyo huwa inafanya wateja kuogopa kwenda kanyaga kwa maji ndio waingie kwa magari, kwa sababu wanaelekea maofisini, na bila shaka mtu akiwa msafi ataka ajichafue kwa maji.
Kwa hivyo hiyo ndio sababu ambayo matatu zingine hazitaki kuja hapa, zinataka kubebea abiria kwingine,
Hiyo ndio sababu zinataka sipenye, sichukulie abiria mahali pengine.
mahali abiria wapo.
Yeah.
Kimutai, kuna vituo vya mabasi vingi tu hapa jijini Nairobi. Naweza kusema vinatosha ukilinganisha na idadi ya matatu iliyopo?
Sijui kama tutaita sehemu hizi kama vituo vya mabasi kwa sababu professionally kituo cha basi kina zile amenities, zina mipango ambazo zinawezesha magari kubeba abiria na ile taratibu ambayo ni sawa. Na kusema kweli, ukiangalia kidogo, hii si kituo cha basi, hii ni railway kidogo, hii ni railway tu, na ningesema kuna mng'ang'ano mingi sana, magari yanakwenda tu. Kuna gari ambalo likifika mwisho halina abiria, lakini kituo cha basi lazima gari libebe abiria. Na ukiangalia sana magari hapa yamebomoka kwa sababu ya kugongana katika ile mng'ang'ano wa kwenda kupitia kuingia na kwenda kupitia kule mwisho. So sisi kama investors tunaona ya kuwa linafaa kuangaliwa best practice katika hata nchi ya Kiafrika, sio lazima iwe hapa. Ukiangalia kama mji wa ama, nchi ya South Africa, ukiangalia wamejenga majumba kubwa kubwa ambayo haya magari yanaingia kwenye magorofa, alafu kule juu wanapakia abiria. Kwa hivi sasa hapa kidogo kuna tafash kwa sababu ile gari lina lose value katika ile percentage kubwa sana kwa mwaka nzima. Kwa magari yanaharibika, magari kuna mng'ang'ano, hakuna ile taratibu ambayo ni sawa, na hii ni kwa sababu haya magari yanasongamana, na pia hakuna ile taratibu ambayo ni sawa kusema sako fulani ibebee hapa, sako nyingine libebee hapa. Hii sasa ni free for all. So ni
Lakini kuna ule mpangilio wa kaunti ambao uliweza kuanza kutekelezwa nadhani wiki jana wiki kabla wiki juzi, ambapo walisema kuwa kutakuwa kunaruhusiwa tu magari mawili kwa kila sako. Je, hiyo itajaribu kupunguza misongamano kwa maoni yako?
kusema kweli, kama ingeweza kufanyika, najua tabu ni ya kuwa haya magari mengine yatakwenda wapi. Jambo la kwanza ni kuonyesha pahali kama kuna holding ground ya kila sehemu, alafu tutumie teknolojia ya simu kuyaita magari, itakuwa rahisi kidogo, itakuwa na afadhali. Jambo ni ya kuwa hakuna sehemu imetengwa iweze magari haya yaegezwe, ikifika masaa zao za kubeba abiria yaitwe kutumia simu. Lakini kwa hivyo sasa inasemekana tu magari yawe mawili basi, na haya mengine hamna mtu anataka kujua. Hii ni biashara, na ikiwa biashara tunaangalia revenue, na hii kazi ambayo inafanywa na haya magari ni ya kuweka uchumi uwe. Bila haya magari uchumi wa hii nchi haiwezi kuwa hata kidogo.
Naam, Katimbwa, unamsikia vile Kimutai anavyosema kuhusiana na kuwa kuwe na holding ground, lakini katika kaunti mbalimbali kumekuwa na mipango kama hiyo ambapo magari yanaambiwa, magari ya umma yanaelezwa kuwa kuna sehemu fulani ambapo mnaweza kukaa, lakini matatu zinakaidi amri kama hizo ama mikakati kama hiyo. Ni kwa nini?
Kile naweza sema kwamba unajua tukiwa na mipango kabambe hakuna lile gari ambalo litakaidi sheria, kwa sababu sheria ukiikaidi nayo itakunyosha. Kwa hivyo Hivi vituo ambavyo wanasema, kwa mfano ukisema magari iende iezekwe kule Muthurwa, hamna nafasi. Hawkers, wale wachuuzi wamechukua hiyo sehemu yote, tuna hata wahubiri huko. Sasa ni kama unasema utoe samaki kwa maji uitupe
Kwa ardhi.
kwa ardhi ya ambapo haiwezekani. Hiyo ndio sababu, kwa sababu kile kitu tunataka tuwe na mashauriano mazuri kati ya county government na wenye magari na wafanyakazi wa magari, ili tuje na mpangilio mzuri. Hatuwezi kukataa. Kwa mfano, wakati ambapo serikali ilisema hawataki magari ya 14 seater, magari ya kubeba abiria 14, tuanze kununua magari mapya ambayo ina idadi kubwa ya kubeba abiria. Ukiangalia kweli maendeleo mengi kuanzia 2013 mpaka sasa, SACCOS mingi zimenunua magari makubwa. Kwa hivyo hatuwezi kukataa, ili tupatiwe mpangilio kabambe na tutatimisha sheria.
Naam, Kimutai anazungumzia swala muhimu kuhusu lile agizo la kuhakikisha kuwa yale magari ambayo yako na idadi ndogo ya abiria yanaondolewa, lakini bado tunaona hizi matatu zipo. Ni kwa nini?
Unajua jambo la kwanza katika ile kuweza kupata ile mwelekeo, kuweza kuwa na ile proper planning. Hapa jijini hatuna planners wa kuplan kama transport planners ama planning ya barabara, kwa sababu professionals wasipohusishwa itakuwa ni jambo ambaye kidogo tutakuwa tukizungumzia, tunarudi nyuma, tunakwenda pale. Vile Katimbwa amesema, magari ya abiria 14 kidogo sasa yameanza kupunguka kwa sababu wenye washikadau walihusishwa, na tukaweka recommendation ya kuwa ile kitu jambo inafaa ni kustop licensing hizo 14 seater to licensing, lakini zile zipo ziendelee mpaka ziwe economical kuyatumia. Na jambo kubwa sana ni ya kuwa lazima kuwe na sehemu ya haya magari kuweza kubeba abiria.
Naam.
Tuna lack planners, tunazungumzia mwisho na hatuangalii kutoka mwanzo. Planners ni wale watu ambao wataangalia ni jambo gani lafaa kufanywa, kama ni kuelekea magari zikae kuwe na ile kusiwe na msongamano, planners watafanya. Na pia washikadau wahusishwe, isiwe tu ni kusema haya magari mengine hatujali yatakwenda wapi.
Lakini kuna wale ambao watasema kuwa jiji haliwezi kupanuka, kwa hivyo itabidi watu wakubali kuegesha magari kwengine na watafute namna nyingine kwa abiria kufika kwenye katikati ya jiji.
Nasema hivi, haya nakubaliana nayo, lazima basi kuwe na sehemu ya kuegeza haya magari. Sasa kwa sababu jiji haliwezi kupanuka, tuangalie teknolojia. Mbona kusikuwe na majumba kubwa kubwa ambayo haya magari yanaweza kuwekwa kwenye mgorofa, ndio kuwe na hii sehemu ya juu magari yaegezwe, kwa sababu hakuna siku magari zitapunguka Nairobi, zinazidi kuongezeka na zitaendelea kuongezeka. Kwa hivyo lazima kuwe na ile planning ambaye tuangalie miaka 100 ambaye inakuja, ni jambo lipi linafaa kufanywa ndio sifike pale kutakuwa na gridlock.
Naam.
Lazima kuwa na ile progressive njia ya kufanya hii biashara.
Naam, Katimbwa.
Pengine ningeongezea vile ndugu Kimutai amesema, hatuna watu ambao wana mipango ya kuendelesha mambo ya mawasiliano kwa hii jiji. Hapo ndio shida iko. Nikikumbuka vizuri, kumbuka wakati railway line ilifika Nairobi 1900 mpaka saa hii hamna flyover ambayo inaweza fanya magari kutoka jijini yote isiende Uhuru Highway, iende kule chini. Tuwe na barabara ya kuvuka kwenda upande wa industrial area, ambapo magari mengine ya kwenda Mombasa Road wapi sipitie huko. Hiyo itapunguza msongamano wa magari, kwa sababu magari imekuwa mengi. Mipango ile ilikuwa wakati railway line ilifika Nairobi, na mbona tumeenda usingizini, tumesahau vile idadi ya watu inakuwa, magari inakuwa. Pia tuendelee na mipango ya kupanga vile mawasiliano inaweza kuendeshwa katika hili jiji.
Naam, na ni maelfu ya magari ambayo yanatumia kituo hiki. Unaweza kusema kuwa mbali na maswala uliyotaja kuwa hakuna nafasi ya kutosha kwa kila gari linaloelekea eneo fulani kuwekwa, kuna changamoto gani zingine ambazo unaweza kusema ni zinapaswa kushughulikiwa mara moja?
Kile ningesema magari ya abiria ishughulikiwe mara moja, kwa sababu magari ya abiria inabeba idadi Kubwa ishughulikiwe kwamba ipatiwe nafasi.
Ishughulikiwe kwa njia gani yani?
Kwa mfano, wakati tulikuwa tukisema mambo ya BRT, Bus Rapid Transport System, sisi ndio tulikuwa tukiomba magari ya PSV ipatiwe hiyo nafasi, ndio ili iwe inaweza beba abiria iwafikishe kazini, iwafikishe nyumbani mara moja. Sasa hiyo yote ni kama ni wimbo tu tunaimba, hakuna mtu anatusikiza.
Kimutai, kuhusiana na hiyo bus rapid transport, tukimalizia tu, kuna wale ambao watahisi kuwa barabara hiyo ikipewa matatu kutakuwa na tatizo kubwa zaidi la msongamano. Kwa kifupi tu.
Unajua sababu ya watu kutumia magari zao ndogo ndogo ni kwa sababu hizi zote tuko katika ile msongamano wa magari. Na ile leni kwa hivi sasa, kabla hatujakuwa na mpango kabambe ya kuweza kuleta magari makubwa makubwa, hiyo leni inafaa kupewa haya magari, ndio abiria, ndio wenye magari ndogo ndogo waone ikiondoka, ikienda, ikija, ili hali yako katika msongamano wa magari. Hiyo inafaa sana kwa sababu msongamano wa magari itapunguka, kwa sababu wale ambao wana magari ndogo ndogo wataona hamna haja ya wao kutumia haya magari kwenye jiji.
Naam, asante sana Kimutai. Moja kwa moja kurudisha kwako hapo studioni Rashid. Unasikia kuhusiana na ile lane ambayo ilikuwa imetengewa mabasi ambayo yalitarajiwa kuwa ya NYS ili kuweza kubeba abiria kutoka jijini hadi katika mitaa yao. Wale wadau ambao niko nao hapo wanahisi kuwa hiyo barabara, hiyo nafasi inapaswa kupewa matatu ili msongamano uweze kupungua.